Na kweli
Ingekuwa shughuli.
Hiyo ni issue ya kawaida unajua.
Sana sana. Alafu unajua kitu kingine, mule inabidi uingie na visa. Wale wamepita pale transit tu kwamba yani wametoka Afrika wameenda Ulaya, afu tena Afrika.
Ni transit wanaelekea
Yes. Sasa huwezi kuingia mle ndani. Unajua ukataka vipi? Ukataka tuwashuke nini waende kwenye mahoteli makubwa nini? No.
No.
Hawana visa hiyo. Ile Turkey kaka.
Ile ni Turkey.
Kwa hiyo sio mbaya, walikaa kweli airport pale wametulia zao.
Wamesubiri usafiri kwa saa chache.
Wenye kusoma vitabu wakasoma vitabu, wenye kucheza game wakacheza game kwenye simu zile.
Lakini mbona wanawatafutia visa bila sababu?
Yaani visanga, unajua hii inakuwa hilo mbaya kaka.
Ila unajua nini?
Hilo mbaya, sababu hawana.
Unajua hawa watani walivyo, mtu akipata matokeo mazuri kama yale ujue kwa mnyama mazuri.
Ndio.
Wengine upande wa pili sasa wanatafuta negative, wanalazimisha.
Yaani sababu ndogo, yaani ndogo tu mtu usiku wa manane, vipi? Niambie. Unazo zipi? Watu mimi airport kama kipi cha ajabu tu kula airport.
Bwana, iliwakuta wazungu kibao na alama ya poti. Hata ya kwetu hii hapa.
Kala Uber. Haya Uber kalala bana airport bana hii.
Kalala Airport ya bwana.
Na muhimu watashinda tu.
Ni vitu vya kawaida hivi.
Watashinda tu.
Ila kwa sababu pia kuna interval ya muda kuanzia siku ambayo amelala airport mpaka tarehe 27, kuna umbali kidogo hapo kuelekea mchezo husika.
Yeah, you are right, you are right.
Yeah.
Na jambo, unajua jambo,
Right, kama ingekuwa amelala alafu anaamkia,
Alfa na mechi kesho.
unajua jambo kulipenda mwenyewe kulifanya wala halina madhara.
changamoto hiyo.
Mfano Simba walitua siku moja kabla game kule wapi?
Niger ndio.
Niger kule. Walitua saa 8, sijui kitu kama saa 10 walitua jioni. Baada ya hapo wakakaa kama lisaa moja wakapumzika hotelini, wakaenda mazoezini kufanya mazoezi ya mwisho. Siku ya pili wakadraw kwa sababu waliamua, lakini ile ingekuwa ndio ilifanywa kwamba sio katika maamuzi yao, ingete unyonge kwamba kufika mpaka hapa sawa, unajua zile, lakini waliamua wenyewe. Kwa hiyo hata hii ya kulala airport ni maamuzi yao, yaani washapanga.
Maamuzi yao.
Ila Simba
Yes.
Lakini haihitaji hata kuchosha mwili au kuchosha akili sana kuhusiana na
imenithibitishia Simba wamenithibitishia mambo mawili ya uhakika.
Kwa sababu hawana visa.
Kwanza wana hela, alafu pili wana watu wa logistics.
Ndio.
Kwa sababu ingekuwa haina maana Simba kurudi Dar es Salaam alafu waende Morocco.
Yes.
Lakini hapo hapo kumbuka biashara walishindwa kwenda Libya.
Morocco ile.
Kwenda Libya.
Ya, ni kweli.
Just a single trip.
Yes.
Simba wanakaa 10 days away.
Simba anaenda kiprofessional yeye.
Si bosi kaja, jamaa bosi wa nini? Bosi kaja na mambo mawili alivyotua hapa. Kaja kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kujiunga na TikTok. Yes.
Pia kuna jambo zuri sana linakuja kuhusiana na TikTok.
Hilo la pili fitina hilo.
Hamna. Kweli.
Fitina.
Asaliombwa. Yeye alikuwa anajua anajiunga vipi.
Fitina hiyo.
Ndio anaye akamwambia njoo daddy. Ndio akamuingiza TikTok. Sio mambo ya TikTok namna hiyo.
Na wakamrekodi wakati anacheza.
Alalika ndio. Anaita bosi bwana.
Okay.
Sasa hili la bosi hili.
Bana.
Kujiunga TikTok.
Tutaliangalia.
Tutaliangalia ile.
Tutaliangalia sawa. Okay, ni Maalim Zingizi, Ricardo Momo.
Binafsi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,